Naweza nikawasifu Mbeya City kwa namna fulani kwamba wamekuja na game plan yao kuitoa Yanga mchezoni na wamefanikiwa kwa sababu wenyewe wanaonekana walikuwa wanaridhika kupata hata pointi moja kwa maana ya suluhu. Tumeona katikati pale mara nyingi wachezaji wa Yanga wameshindwa kupamudu sana, walikuwa wanapoteza mipira mingi, na kile ndicho ambacho hawa Mbeya City walikuwa wanachokitafuta, kwa sababu unajua midfield ya Yanga ni iko very strong, very strong. Sasa inapotingishwa kama vile mipira haiwezi kalishwa vizuri mbele, na naweza nikasema mwalimu wa Mbeya City amejitahidi kuweza kunana. Bahati mbaya sana Young Africans hawakuweza kusoma nini Mbeya City walikuwa wanachokitafuta, na inaonekana kama Yanga waliingia katika mtego wa Mbeya City.
Kwa ubora huo ambao umewapa Mbeya City na umewasifia, unadhani walikuwa bora sehemu gani hasa katika mechi ya leo? Walionekana pia ku maintain game.
No, sio kama walikuwa bora, hapana. Ubora ni ile timu ambayo inashinda siku hiyo. Yeye hawakuwa bora, alifanikiwa mwalimu kuwatoa Yanga mchezoni, ndivyo ninachokisema. Hawezi kuwa bora zaidi ya Young Africans. Young Africans walikuwa na kosa kosa nyingi zilifanywa na Young Africans. Bahati mbaya tu goli alikuingia, lakini Yanga walifanya mashambulizi mazuri sana, ingawa bado nalalamikia uchezeshaji bado sio mzuri. Mara nyingi sana refarii badala ya kuchezesha amekuwa akizungumza sana na wachezaji sana sana, walikuwa akimzonga na anakubali kuzongwa na hakuwa na decisions. Mimi sikumuona kama alikuwa na decisions, mara aonyeshe kitu hiki alafu aamue kitu kile. Mimi sikupenda hiyo, lakini all in all tuwapongeze Yanga, tuwapongeze na Mbeya City kwa kuweza kupata pointi moja moja.
Unawapongeza Yanga kuwa ni timu bora, wao tunajua hivyo, lakini katika mchezo wa leo ubora wa Yanga, performance yao ya
No, nilisema mwanzo pale katikati katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili kabla hawajazinduka walikuwa wanapoteza sana mipira, walikuwa wanapoteza mipira, na katikati midfield ikipoteza mipira maana yake ni nini? Maana yake huwezi ukalisha mashambulizi, na ndio maana baada ya kugundua, nafikiri baada ya kugundua kwamba kulikuwa na matatizo pale katikati na walivyojirekebisha, tumeshuhudia Yanga wakishambulia. Nafikiri dakika 20 za mwisho Yanga wameshambulia sana.
Mnatamba na mbio za ubingwa kwamba msimu huu iwe jua iwe.
Miguu hauendi kwa historia. Tuache matokeo ya uwanjani yatatupa bingwa, na kwa picha yote inaonekana matokeo ya leo yasichukuliwe kwamba ni udhaifu labda wa Young Africans. Hapana, Yanga iko strong na naamini wataendelea kushinda kwa sababu uelewe ni timu ya pekee ambayo mpaka leo haijapoteza mchezo hata mmoja.